Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Sasa mimi naondoka
Harrison, nisikilize, hivyo ni vitu vidogo sana. Alafu kwa nini yani pesa milioni 1 tu yani isababishe kuondoka ndani ya hii nyumba?
kwa sababu nimeshaona dharau zimezidi kwenye hii nyumba. Juzi tu, juzi kushinda jana, juzi tu umenikuta mimi naongea na simu pale, ukaanza kushauti. Unataka unipande mimi kichwani. Unaongea, unanipa misingi na sheria kwenye hii nyumba yako. Eh? Ila wewe ukitumia unaongea na wanaume zako wanakutumia mpaka pesa. Mama, hata kama ningekuwa navalishwa dera sioni, ningeongea tu. Mimi ni mwanaume, alafu ninajitambua, I'm genius, I'm senior. Wacha nipishe niondoke.
Naomba urudi ndani. Mi nimesha kuelewa, basi baki na hiyo milioni 1. Mi nitajua jinsi gani ya kufanya ili niweze kumtumia mama pesa ya matibabu.
Narudisha ile begi. Narudisha ndani. Hole wako kwenye masikio yangu, kwenye ngoma ya masikio yangu. Hii ngoma ikaa nalialia. Nikasikia habari za kuhusu milioni 1, habari za kuhusu 500,000. Nikitoa hii miguu yangu, nikirudi hapa ukatambike. Sawa.
Nimekuelewa.
Sipendi ujinga. Pesa imeingia, imeshaingia.
Okay, poa.
Asubuhi tu anakuja muda sio.
Kumbe kuna wageni. Karibuni.
Asante.
Karibu mama sana.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama zako.
Je, bibi?
Safi Mzamida.
Salama. Karibu sana.
Asante mama.
Je, wanaona ndo mambo yetu yale.
Mama, sasa mbona unatangulia story kabla hata mwandishi hajakuhadisia yaliyomo kwenye kitabu?
Namshawasha mwanangu.
Mama, huyu anaitwa Juliana. Kama vile ulivyoniambia, kaona bora nitekeleze kwa sababu kwa sasa mama, nilichoamua sitaki nikuuze, sitaki nikukwaze. Nataka tuishi katika maisha.
Wote.
Lakini mwanangu Helson, jinsi siku alivyonifanyia, unajua kanifukuza kabisa, hataki hata kuniona. Sasa unafikiri leo akinikuta hapa itakuwaje? Maanake alinisukumiza nusu nivunje mguu. Kwa hiyo mimi naogopa hata kukaa hapa, siwezi.
Mama, ondoa shaka kuhusu hilo. Angali tutaishi wote humu ndani, tutazungumza, tutakaa mimi wewe pamoja na Harrison, tutazungumza na tutafikia mwafaka mamangu.
Kweli Helson nilimkosea sana, lakini hata kama nimemkosea mimi bado ni mama yake, na hata kama nilimwambia vile sikumaanisha kama Helson anichukie moja kwa moja, kwa sababu mimi ni mzazi wake, napaswa nisamehe. Ilikuwa ni hasira tu.
Sitaki hata kusikia. Bora ungekuwa hata kabila nyingine. Kidogo, kidogo ningekufikiria. Kidogo. Machame, pu, humu ndani hutoingia. Tena ninavyoongea bibie, jiandaa kuondoka.
Mama, hayo mambo unayoongea ni ya kizamani sana na yashapitwa na wakati mama yangu. Hayapo tena mambo hayo, ni ya kizamani sana mama yangu.
Nitolee ujinga wako. Nakwambia hivi, zamani iwe lini lini, hiyo utajua wewe. Kwangu mimi hapa nikisema no no, Jeba hawezi kuoa mwanamke wa Kimachame. Hivi unanielewa?
Mama, mama nampenda sana Jeba, usifanye hivyo. Ni mambo ya kizamani sana, achana nayo mama yangu. Sasa hivi ni karne nyingine mama.
Hey.
Usifanye hivyo mama, utakatili nafsi zetu.
We, yani narudia kukuambia we mtoto. Tena nakwambia vizuri, niangalie vizuri, niangalie. Nisikilize. Haya masikio yako mawili nisikilize. Jeba hawezi kuoa mwanamke wa Kimachame. Mwanaume mwanangu mimi Jeba aenda kaoe Machame, mimi nimekufa. Labda nife, yani nitolewe hii shingo hii ndio ataoa Machame.
Unielewe vizuri mama. Mimi ndo mwanaume kwenye nyumba. Mimi ndo mwenye sauti. Mimi ndo kichwa cha familia hii nyumba. Na mimi ndo nailipa kodi kwenye nyumba. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wala mbwa yoyote ambaye anaweza kaongea kitu chochote ukamsikiliza zaidi ya yangu mimi. Mimi ndo na mamlaka na wewe. Wewe mjui yule.
Nilishakwambia hapa mahali patakatifu upaswi kanyaga wewe. Sasa nikifumba ya macho nikifumbua, naomba muondoke. Maana mimi sitaki tena kukujua wewe, sitaki tutambuane tena. Nilishafunga mkataba na wewe. Mimi nahesabu ni jizaa. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Nakupa dakika chache tu ukalie ili kochi, kwa sababu hata thamani yake hujui wewe.
Wewe mtoto. Wewe unanitania mimi nakwambia unanitania. Wewe unanitania. Nitakutia vichwa wewe, nitakupasua.